Ama wametokea?
Wametokea duniani.
Rudia hii andiko.
Wapenzi,
Kuna mtu anasema labda mnasoma vitu zenyu. Rudia asikie.
Wapenzi,
Waraka wa kwanza wa Yohana 4 Andika, soma.
4:1. Wapenzi, msiamini kila roho, kila roho, bali jaribuni hizo roho,
Wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu.
kwamba zimetokana na Mungu, Kwa sababu nabii wa uongo wengi.
Ati nini?
Na kwa sababu nabii wengi wa uongo, wa uongo, kabisa, kabisa, ni wengi.
Kwa sababu manabii wengi wa wengi ni wengi ni wengi kumbe sio wachache, Na Kenya tuko na wewe, tuko na wewe, na Biblia inasema ni wewe, Wametokea wapi?
Wengi, tuko na wengi, ni wengi. Wametokea duniani.
Watatokea ama wametokea duniani?
Wametokea duniani.
Wametokea wapi?
Wametokea duniani.
Ehe. Kwa sababu manabii wengi wametokea, Teremka.
Wametokea duniani. Katika hili mwamjua roho wa Mungu.
Sasa Mungu anatupa nafasi ya kuzijaribu kwa kuzijaribu kwa Mwanafunzi wa Yesu kamili aogope nabii fulani au mtu fulani, anamjaribu, na maandiko ndio yanafaa yaseme, lazima yamkague.
Kujaribu kwanza, kuzijaribu kwanza. Anamjaribu kwanza, yaseme,
Tunachunguza ukweli wa imani na maandiko, sio ya kwamba tunaenda kutafuta profesa kuja amchunguze Waori ama achunguze Kanyari.
Na maandiko,
Hapana, tunatumia Biblia, Isaya 20, Isaya 8 mstari wake wa 20.
Natumia Biblia.
Soma hiyo.
Na waende kwa sheria na ushuhuda,
Mungu anasema lazima tuwapime kama wanaenda kwa sheria Teremka.
na ushuhuda, Ikiwa wasemi sawasawa na neno hili,
Kama hao manabii hawaendani na sheria na neno la Mungu, bila shaka bila shaka kwa hao Kwani asubuhi kuna kuwaga na nini?
bila shaka, kwa hao hapana asubuhi, hapana asubuhi. Mwangaza.
Si leo kulikuwa na asubuhi Sasa Mungu anasema bila shaka kwao hakuna, yaani kwao hakuna mwanga.
kabisa. hakuna asubuhi,
Toka huko kama ndege mpya. Wakikosa kuendana na neno la Mungu na ushuhuda, mtoke, Sasa wacha tupime mmoja.
na Mungu na ushuhuda, mtoke huko.
Kuna mmoja anaitwa Aori, mighty prophet of God, si ndio?
Kabisa.
Si Mungu ametupa ruhusa ya kuwajaribu Na hii kesi haiwezi amuliwa na OCS, utakuwa unajisumbua bure.
kabisa.
Ni vizuri kama utakuwa na swali unaketi hapo, sio kukimbia hapa kwa OCS, haitakusaidia Maana mimi nitabeba tu hii Biblia niende naye kotini, alafu tusome hapo tuone kama ni mimi watafunga ama ni Biblia itabaki huko.
kabisa. Ni Biblia itabaki huko.
Kwa hivyo usijisumbue bure. Ukiwa na swali unakalia hapo. Kwa nini unasema nabii Aori ni wa uongo?
Ni wa uongo, Kabisa.
si ndio? Kwanza anadanganya watu hivi, anasema yeye ndio nabii wa mwisho dunia, Tena yeye anasema ndio Elia ambaye alikusudiwa katika Biblia, Malaki.
wa duniani. Hatari sana.
Soma hiyo.
Niko hapo.
Mtujue ya kwamba tunaishi kipindi cha mwisho.
Kipindi cha mwisho.
Na Biblia imetuonya ikatuambia kipindi cha mwisho manabii wengi wa uongo watatokea.
Watatokea duniani.
Sasa watu wanauza mahindi, wengine wanauza maduka, mboga, na wajui ya kwamba tumevamiwa.
Tumevamiwa.
Sikiliza nikufichulie siri, ujue mapema. Soma hiyo.
Malaki 4:5.
Soma.
Angalieni, nitawapelekea Eliya nabii.
Mungu alikuwa ametabiri kitabu kupitia nabii nani?
Malaki.
Malaki, si ndio?
Kabisa.
Akasema nini?
Angalieni, nitawapelekea nabii Eliya nabii.
Angalieni, nitawapelekea nabii Eliya
kabla haijaja siku ile ya Bwana,
kabla haijaja siku ile ya Bwana iliyokuu na kuogofya,
iliyokuu na kuogofya, naye ataigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto wao,
na huyo Eliya atageuza mioyo ya watoto ielekee baba zao,
na mioyo ya watoto ielekee baba zao,
na roho ya baba zao ielekee si ndio?
watoto wao, Kabisa.
Si huyo ni nabii?
Kabisa.
Si alikuwa anatabiri?
Naam.
Si saa hii Aori anadanganya watu na hilo andiko?
Kabisa.
Anasema yeye ndio yule nabii.
Kabisa.
Si ndio?
Naam.
Wacha tuulize Yesu, anaweza kuwa ni huyu Aori ama anatumia maandiko vibaya?
Vibaya.
Nisaidie kitabu cha Mathayo. Mathayo 17 yake ya 10.
Inasema hivi,
Sikiliza vile maandiko yanafundishwa. Sikiliza taarifa kutoka mbinguni. Sikiliza vile Mungu anasema. Watu wamedanganyika. Nafikiria watu wako na akili lakini kiroho wamekufa. Soma hiyo.
Inasema hivi, wanafunzi wake wakamuuliza,
Sikiliza vile wanafunzi wa Yesu walimuuliza siku moja.
Wakisema, Basi kwa nini waandishi hunena ya kwamba,
Wakisema nini? Basi walienda wakamuuliza Yesu, kwa nini waandishi hunena ya kwamba nini?
ya kwamba Imempasa Eliya kuja kwanza?
Kumbe hata wanafunzi walijua Eliya anafaa kuja.
Anakuja kwanza.
Wanafunzi walikuwa wamesikia kwa waandishi Eliya anafaa kuja.
Anafaa kuja kwanza.
Si Malaki alikuwa ametabiri si ndio?
kabisa, Naam.
Si ndio?
Kabisa.
Si ndio?
Naam.
Kwa hivyo hata wanafunzi hawakuelewa hiyo unabii kama umetimia ama bado hujatimia.
Haujatimia.
Kwa hivyo ilibidi wamuulize yeye.
Wamuulize Yesu.
Alafu Yesu akawaambia nini?
Naye akajibu akawaambia,
Yesu akajibu akawaambia,
kweli Eliya yuaja kwanza,
kweli Eliya yuaja kwanza, naye atatengeneza yote.
naye atatengeneza yote, Ila nawaambia ya kwamba Eliya amekwisha kuja.
Lakini nawaambia Ati nini?
Eliya amekwisha kuja.
Ni nani anasema?
Ni Yesu.
Kipindi cha yeye, Na huyu wa leo Huyu si ni mkora Yesu anasema Eliya
Kipindi cha Yesu. anasema yeye ndiye Eliya. kabisa. Yuaja kwanza, amekwisha kuja.
Eliya amekwisha Teremka.
Naye akajibu akamwambia, kweli Eliya yuaja kwanza, naye atatengeneza yote, Ila nawaambia ya kwamba
Kweli Eliya yuaja kwanza, naye atatengeneza yote. Yesu anawaambia, ila nawaambia ya kwamba ati Eliya
Eliya amekwisha kuja, amekwisha kuja, wasimtambue.
Kumbe huyo Eliya na alitabiriwa na nani?
Na Malaki,
Na Malaki ya kwamba lazima akuje atengeneze njia ya Bwana.
Ya Bwana.
Yesu alipokuja anasema amekwisha kuja, Sasa huyu mwenye anyoi ndevu huyu ni Eliya wa shetani ama ni wa nani?
amekwisha kuja, wasimtambue.
Maana wa Biblia
alishakwisha kuja.
Na ni nani huyo? Teremka.
Lakini wakamtenda yote waliotaka.
Yesu anasema Eliya alikuja na wanadamu wakamtendea yote waliyotaka.
Waliotaka.
Teremka.
Vivyo hivyo mwana wa Adamu naye yuenda kuteswa kwao.
Yesu akawaambia wanafunzi, vile Eliya alivyoteswa ndivyo nami nitakavyoteswa.
Ninavyoteswa.
Teremka.
Ndipo wale wanafunzi walipofahamu ya kuwa amesema nao habari za Yohana Mbatizaji.
nani Kumbe Yohana Mbatizaji ndiye alikuja na spirit sio Aori.
of Eliya,
Hii andiko pelekea kama uko na mwanafunzi wake ama unaweza patana na Aori, mwambie hiyo andiko sio lako, lilishapitwa na wakati.
Lishapitwa na wakati.
Eliya alishakuja, Awache kudanganya watu.
Alishakuja.
Alafu anajiita ni nabii, si ndio?
Kabisa.
Si ndio?
Naam.
Si roho ya manabii na watii manabii?
Kabisa.
Si ndio?
Naam.
Nisaidie kitabu cha Ezekieli 5 mstari wake wa 5.
Naam, niko hapo.
Soma hiyo andiko.
Nawe mwanadamu, ujipatie upanga mkali kama wembe wa kinyozi.
Nawe mwanadamu, Si Ezekieli alikuwa mwanadamu?
Kabisa.
Mungu anamwambia wewe, na si alikuwa nabii?
Kabisa.
Si ndio?
Naam.
Anamwambia wewe Ezekieli mwanadamu, ujipatie
upanga mkali kama wembe wa kinyozi, ujipatie wembe wa kinyozi,
ujipatie alafu
ukaupitisha juu ya kichwa chako, na ndevu zako, Na ndevu zako.
ukapitisha juu ya kichwa chako ati na nini? Kumbe manabii wananyoa nywele, na nini?
Nywele na ndevu, Na ndevu.
Na huyu Aori ananyoa?
hanyoi. Hakuna.
Amekula pesa ya kinyozi, alafu anajiita ni nani?
Ni nabii.
Ako na kesi mbinguni, Manabii wote, msaidie Matendo ya Mitume 18 aya yake ya 18.
Ako na kesi mbinguni.
Sikiliza. Mungu ameweka sheria, anasema lazima wanaume wanyolewe, wanyoe ndevu, lakini yeye amevuka zake.
Wanyolewe,
Wao huoni kama ni manguvu zake ameweka hapo? Maana mkinyoa tu hana nguvu, ana nini?
Hana nguvu.
Ni manguvu ameweka hapo ya kufanya miracles katika Jumapili, siku ya saa ya kanisani. Soma hiyo.
Baada ya hayo,
Sikiliza pia Paulo naye anasema baada ya hayo,
Paulo akazidi kukaa huko siku nyingi,
baada ya kukaa huko siku nyingi,
kisha akaagana na ndugu akaabiri kwenda Shamu. Na Prisila na Akila wakaenda pamoja naye.
Nipe habari.
Alipokwisha kunyoa kichwa chake, Alipokwisha kunyoa kichwa chake, Alipokwisha kunyoa kichwa chake, Alinyoa kichwa.
Ati alifanyaje? Ati alifanyaje? Kumbe Paulo alifanyaje? Na Paulo si aliandika nyaraka?
Kabisa.
Si zinapatikana kwa hii Biblia? Si ndio?
Naam.
Si aliandika?
Kabisa.
Sasa mwandishi wa Biblia ananyoa?
Ananyoa ndevu na nywele.
Wewe hujaandika hata kitabu moja, unasema wewe ni nabii. Na ufanyi kama manabii Tutakuelewaje?
wenzako.
Tutakuelewa?
Tutakuelewaje?
Alinyoa nywele na nini?
Na ndevu.
Kanyoa na ndevu. 11 wa Korintho wa kwanza yake ya 14, andiko la mwisho kuhusiana na wanaume wanaovuka manywele. Soma hiyo.
Inasema hivi.
Teremka.
Wakorintho wa kwanza 11.
Biblia imesema tuwapime hao manabii.
Kabisa.
Si ndio?
Naam.
Si tumeshampima Aori?
Kabisa.
Huyu anaweza kuwa nabii wa Mungu?
Ni wa uongo.
Maana ameenda outside of door of doctrine. Hawezi kuwa nabii wa Mungu.
Wa Mungu.
Na kama wewe ni mfuasi wake, kuja ukae hapo thibitishe kama Aori ni nabii wa Mungu.
Wa Mungu.
Soma hiyo.
Je, hayo maumbile yenyewe hayafundishi ya kwamba
Hiyo ni onyo la mwisho. Mungu anasema haya maumbile yenyewe haionyeshi ya kwamba mwanaume akiwa na nywele ndefu Ati ni nini?
mwanamume akiwa na nywele ndefu ni aibu kwake. Ni aibu kwake.
Ati ni nini?
Ni aibu kwake.
Aori hajai soma hiyo. Aori hajai soma hiyo.
Kabisa.
Anaendelea kuwa na manywele ndefu.
Manywele ndefu.
Huyo siye nabii wa Mungu.
Wa Mungu.
Sio nabii wa Mungu.
Si nabii wa Mungu.
Na amedanganya Wakenya wengi. Unajua watu leo wanacheka wale waliokufa Shakahola, lakini hawajui kumbe Shakahola yao ingine iko kwa mlango.
Iko kwa mlango yao.
Hawajui. Na hii ya Shakahola ndio mmejua tu. Kuna zingine ambazo zimejificha ambazo hamzijui.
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 Tega sikio, usikilize upate kufahamu. Maneno ya imani lazima yahukumiwe na vitabu za imani.
Za imani.
Sio ya kwamba ni maneno ya mdomo tu, hapana.
Sikiliza ni nini unakula kanisani, ni nini unafundishwa, Alafu yapime ili uweze kujua kama ni ya kweli ama ni ya uongo.
Unafundishwa. Ya uongo.
Mhubiri 7:27. Sio kusikiliza tu kama kondoo, kila kitu unasema amen, unapokea pokea. Wewe sikiliza vile Mungu anasema. Soma hiyo.
Kitabu cha Mhubiri 7 27 inasema hivi:
27. Mungu ametupa kweli zote, utajiri wa kuishi katika imani.
Imani.
Wale wanaofuata hii Biblia kwa makini, hawataipotea na hautaona shaka wala.
Kwa makini
Soma hiyo andiko.
Tazama asema Mhubiri, mimi nimeona hayo kwa kulinganisha hili na hili,
Tazama asema Mhubiri, ati aliona hayo kwa kulinganisha aliona hayo kwa kulinganisha
hili na hili, hili na hili, ili kutafuta jumla.
Kwa hivyo ili kutafuta jumla inafaa kulinganisha.
Kulinganisha hili na hili,
Linganisha huyo mtumishi anayekuhubiria kanisani, linganisha ili upate ukweli, sio tu kwendaenda kama kondoo.
Linganisha upate ukweli,
Hapana. Ndio naona Wakristo wengi watalia siku ya Kiyama. Usifikirie kwamba watakuwa Waislamu ndio wengi kwa jikoni. Hapana, wengi wao ni hawa. 7:21. Sikiliza.
Si kila mtu aniambie Bwana Bwana,
Maana makanisa zimejaa mingi duniani, lakini mikora ndio wamefungua.